Nimeenda kutafuta riziki
Oh, umetoka tayari kutafuta riziki.
kabisa.
Labda tuanze hivi, Mary Muthoni ni nani?
Mary Muthoni
Ndio.
ni msichana mrembo sana,
Ehe.
anaishi huku nchini Kenya.
Ndio.
Kwa majina ingine huku mtaani anajulikana kama Cancer Queen.
Cancer Queen, ndio.
Ako na miaka 29.
29 years of age.
Yes.
Married?
And no, I'm not married.
Single and ready?
No, I'm not single.
Ehe. Okay, not single, but not married.
Yes.
Okay.
Yes.
Ehe, Mary Muthoni.
Yes.
Tupatie story yako tukusikize Mary Muthoni jamani. Mbona kwanza mtu atajiuliza, mbona huyu Mary Muthoni anajiita Cancer Queen? Kivipi?
Good.
Manake kila mtu akisikia story na saratani huwa anaogopa. Huwa anaogopa.
Ukweli.
Na ukwini ni kile ukwini, kila mtu angelipenda kuwa queen, manake ukwini ni kitu ambacho ni kitu cha kusherekewa, kitu kizuri na kadhalika na kadhalika.
Ukweli.
Mbona queen wa saratani?
Sababu ya kujiita Cancer Queen
Ndio.
ni juu niliona hii saratani ilikuwa tu imenikalia sana. So nikafikiria hii kitu nisipojichunga itaniua ama tu itanimaliza, unajua. So nikasema I want to be a queen that I'll have to rule this cancer and then nikirule haitaniweza. That's as in that is what was in my mind nikijiita Cancer Queen. So nikaona nisipojiita hivyo hii kitu itanimaliza.
Aha. Labda tuanzie aje? Tuanzie, ni lini uligundua kwamba uko na kansa na uligundua kivipi?
Good. Mimi nimelelewa Nyeri, lakini kuna time ilifika tukahamia huko side ya Laikipia and nilikuwa tu bado msichana mdogo. So maisha yangu imekuwa up and down, up and down, up and down. Sasa around 2009 I was in form 2 and this is the time nilianza kuona niko na uvimbe, na hiyo uvimbe haikuwa ina pain, haikuwa ina, yani ilikuwa tu pale tu. So mimi nili-ignore na nili-ignore 2009, 2010 na sasa until ikafika 2011. Juu sikuwa nasikia uchungu, sikuwa naona kama ni kitu, unajua uko ushago, you never know, like ukuangi exposed tufikirie hii ni kitu ingine kuliko yenye, as in si kitu ya kawaida.
Aha.
Lakini nilikuwa nishaanza kuona some signs, lakini nilikuwa nafikiria ni juu nakaribia kufanya my KCSE, ndio maana niko na hizo signs, like ninge sikuli vizuri, sina appetite, nywele yangu ishaanza kushrink, kung'oka ng'oka, ngozi yangu ishaanza kukua pale, nishaanza kuwa mdogo.
Ndio.
Lakini hata mama akiniangalia alikuwa ananiambia mtu akikaribia kufanya mtihani ya taifa ndio hii matokeo. So vile nilifika form 4, this is the time nilienda nikatafuta ka job juu sikuwa nataka kukaa ushago. So I wanted to go somewhere, hata kama ni kazi ya Bosch ama ni gani tu, niende tu nifanye tu kazi. So nilikuwa pale kazini, I shared with my boss and nikamwambia hapa nakuanga na kitu imefula. Na sababu ya kumwambia ni juu alikuja asubuhi moja akuwa amekaa amejaa mama nini, so I was like, kwani nimekukasirisha? Kwani nimefanya kitu baya, you know? So she was like, hapana, it's because my nephew ameenda hospitali ameambiwa tonsils zake ziko na TB. So I was like, aya, kumbe hizi vitu zinaweza pata TB. I have one here.
So when I pointed, she told me, let me not expect ni hiyo kitu naona imefura juu hiyo uvimbe ilikuwa hapa kwa mguu. Kaniambia, let me think, sio kitu imefura hapo. Nikamwambia ndio hiyo. Akaniambia sahi sahi you need to go to hospital, uende uangaliwe nini nini. Nikamwambia hapana, sina uchungu. So tukang'ang'ana, but at last nikaenda. So I went to a private hospital, na vile nilienda nikainua nguo, vile waliona hiyo uvimbe, umekuwa wapi hivi? Just wake up, go to a public hospital. So vile nilienda public hospital, unajua tu mambo ya public hospital, hiyo long queues, hakuna ujui uanze wapi umalizie wapi, because before that sikuwa nimeenda hospitali and I was very young. It was immediately after form 4. So Gathoni akaenda akaambiwa okay, vile alienda akapata that long queue, nilienda nyumbani kupumzika juu sikuwa na by this time, so my mind ni kama imesense there is something wrong, so I'm feeling a lot of headache, a lot of fatigue.
Ndio. Ndio.
So nilienda nyumbani kulala. So my mom called me, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia hapana, niko kwa nyumba. What are you doing? Nini nini, hukuenda job? I was like, ah mom, I'm just resting. So mom, she like noticed there's something going on which is not okay. So she called my brother akuje anicheck. So when my brother came, ndiye sasa nikamwambia kumekuwa hivi na hivi, nimeenda hospitali kuna long queue.
Ndio.
So my brother took me to hospital and when we went, vile daktari aliniona, he was like, wewe msichana, where have you been? What is this? Why didn't you come earlier? Nikachukuliwa wheelchair, like nimekuja tu nikitembea, I'm not sick by the way, because nilikuwa na ignore sana. Kuwekelewa kwa wheelchair, kibia lab haraka haraka nini nini. So vile niliingia lab, I was to be done a test called an FNA.
Ndio.
FNA ni kudunga hiyo uvimbe, wanatoa maji, kutoa maji like hiyo maji inapelekwa for test. Ikipelekwa test and then after some weeks ilete results.
Ilete results,
But mimi immediately walinidunga, that is when the hell started, because I started feeling a lot of pain from my head to toe.
Ndio.
Like hata vile nilirudishwa nyumbani even hata sikulala kwa nyumba, nilirudishwa kwa hosi, nikaenda nikaadmitiwa, nikakuwa mgeni wa hospitali. I was to take 3 weeks to wait for the results. Nikapelekwa ward, siambiwi where I'm sick, sijui what is going on this time. Hata sikuli kabisa, my afya imedhoofika, like so many things was really happening, eh? And after 3 weeks vile results zilitoka, wow, they didn't tell me. So walikuja tu wakaniambia, tomorrow very early in the morning, prepare yourself, unaenda for minor surgery theater. So I was like, again? So nikapelekwa theater, they had to do a biopsy, na hiyo biopsy ilikuwa pia it take another 2 weeks for the results to come, because hizo results zilikuwa zitoke Nyeri zitransportwe to huko Aga Khan, then the result to come back. And so many things were happening by that time, a lot of pain, no painkillers, and nothing, nothing at all, nothing at all. My life was, I thought that everything imeenda upside down. Okay. So results zikakuja. Results Yes.
Results zikatoka Aga Khan zikaja Nyeri.
Yes.
Zilipokuja hizo results?
So vile zilikuja, one of the nurses akaniambia, can I help you, tuende pale chini ya kamti tuongee. So I was like, ah, it's okay. So kunipeleka akaanza kuniuliza maswali, kwenu kuna any hereditary disease kama pressure, kama diabetes? I was like, no, I don't know mtu mwenye ako na those things. What about cancer? I was like, hapana, cancer. By the way, that time cancer nilikuwa tu nimeiona kwa TV ama kusikia kwa radio. Nikamwambia hapana, no. So the nurse told me, okay, your results came back and you have cancer. And The previous night, the eve night of this day, I have seen the president of Ghana amekufa because of throat cancer.
Ndio.
So the first thing ilini hit like,
I'm dying.
oh, I saw a president dying of cancer.
Ndio.
Now it's me here, this is death. In fact, I knew that from here, hata sitafika kwa bed again. I'll die instantly.
Ndio.
So I didn't cry. I just went now. I told the nurse, take me back to my bed. I want to go have rest. Now vile nilirudishwa kwa bed, that is when yani hiyo kitu like ilinikujia sasa vizuri, and I really cried, I really sobbed, and I felt that my world has come to an end. I started regretting why even did I do hizi exams za KCSE, juu nitakufa tu, my mom wouldn't have wasted all that money with me, you know how my friends will be like, oh, our classmate amekufa. Yani I just started seeing myself in a coffin. And so
Hello?
I remember sharing. Can you hear me?
Yes, I can hear you, Muthoni. You remember sharing?
So I remember sharing it with my wife brother. So nikamwambia, tell my brother that mimi niko na cancer na I'm dying. So my brother called me immediately. Akaniambia, wewe kwani uko na wazimu? What is that I'm hearing? Nikamwambia hivyo ndivyo kuko and I'm dying. So my brother had to come immediately. Na vile alikuja nilimwambia, I don't want stories. Niliambiwa mkitaka kujua muende room ABCD. So by that time he called my mom and my uncle, so they went to that nurse. Eh? So she explained to them, and I think they were also given some counseling, because the moment they were coming back, they were really totally different people.
Ndio.
They showed me some love. They told me, hapana, utatreatiwa, you'll have ABCD. And me, I didn't listen to them because I was ready for death. Juu niliona hawa nyinyi hamjui what you are telling me.
Na hivi Muthoni, kansa yako ilikuwa ni ya upande gani, my dear?
It's called non-Hodgkin's lymphoma.
It's called?
Non-Hodgkin's.
Hii ni saratani ya wapi, labda kwa Mkenya ili kumwelezea katika lugha rahisi na aweze kuielewa?
Okay, inashikanga groins. As in, unaona kuna zile ngai, let me use hiyo jina. Kuna zile ngai ushika mtu huku kwa shingo, inaweza kuwa kwa armpit, inaweza kuwa hapa kwa miguu.
Ama hapa chini kwa mapaja.
Ah, good, correct.
So wakati kwa mfano, wakati unapokuwa na kidonda, kuna sehemu fulani za mwili unasikia ni kama zimefura, ziko na uchungu. Hapa kwa mapaja ama kwa throat ama kwa makwapa.
Good. Good. Ah, good.
Ehe.
Hivyo sasa.
Ndio.
So, sa hiyo sasa inaitangwa non-Hodgkin's lymphoma na inakuanga grouped under blood cancers.
Ndio.
Juu hu affect the lymphocytes. So by this time so wameambiwa, so nikabookiwa like as in nikaambiwa kesho in the morning you are supposed kuenda ufanye scans ili tuone hii kansa yako imeenda hadi wapi, unaona. So following day tukaenda tukafanya hizo test, wakaona that is why hata singekula because imekaa for long, already ishaanza kuspread to my small intestines na my lower diaphragm. So I was told nothing more from there. Ile tu niliambiwa imesambaa sana and you have to start chemotherapy. Chemotherapy sijui kama ni painkiller, sijui kama ni antibiotics, hivyo tu ndivyo niliambiwa. Nikaambiwa after 21 days utakuwa tu unakuja treatment. So
Ukaanza kemo.
I started chemotherapy and I wasn't told anything, like literally anything. Like hii kitu itafanya upate hizi side effect, itafanya ukue hivi, as in I wasn't told anything.
Ndio.
So I started the treatment brightly and so many things happened.
Because my blood was okay, but after my second chemo, my blood lowered to 5. And I'm supposed, kila time ukifanya hiyo dawa, you are supposed to have above 10, eh?
Ndio.
HB, but mine lowered to 5, so unaanza transfusion, damu inanikataa, mara damu imekosekana, I'm not eating, nime lose weight, my dad came all, like my hair cut, my nails turned black, nikapata mouth sores, like it was a hell of time, let me tell you.
Okay.
Yani, it was, yes.
Okay, Muthoni, wewe umeishi na saratani kwa 11 years. So, what happened?
Yes.
Nataka kujua ni kitu gani kili happen for 11 years hapo tayari imespread, na huwa tunasikia kwamba wanasema kwamba ikisambaa hivyo mwili mzima, maybe hata lifespan maybe ni miaka 2, miaka 3. Umewezaje kusurvive for 11 years jamani?
There's something happened because I would always wish to die because of a lot of pain. But there is one day that mom came very early kwa ward, akuwa amenyeshewa, amepata nguo maji nini nini, and it was around 6 a.m. in the morning.
Yes.
That day was a turnover of my life. Because nilihurumia mama, I was like, yani how will mom feel akiniona kwa bari? Yani nilichukua mama akisimama next to my coffin after I struggle a lot with me, and I started changing my mind. Nikaambia Mungu, God, even if sijafanya kitu ya kukuridhisha sana niishi, but let me survive because of mom. And anytime I could remind God, I want to survive because of mom.
Ndio.
I want to keep me alive because of my mom. Keep me alive. And that thing later, like hiyo kitu tu vile nilianza kuisema, as in, I just felt, nilianza kufeel another, like I'm recovering, you know? Because after chemo, I did 8 of them, and then I was given a referral letter to KNH, where I also went 25 cycles of radiotherapy. And let me say, nothing much like kukula vizuri, pesa mingi, kuenda hospitali kubwa kubwa ama outside country. It's God grace and mentality. Unaona hiyo kukuwa na hiyo mind that you don't want to die because of something. You have to live.
So right now Muthoni, je, bado saratani unayo?
Yes.
Ulipona? Kukoje jamani Muthoni dadangu? Kukoje? Niambie tu nielewe tu jamani dadangu. Hii miaka yote 11, situation yako ikoje right now Muthoni?
Okay. A nice question. A nice question. Right now I'm okay.
You're okay? What do you mean you're okay?
No pain. I am not under any drugs.
Really?
Yes, I'm not under any drugs. I'm not under any pain. I'm doing my things. I'm going out of the house. I'm going to work. Right now, I'm in the office. And except around this year, around last year, let me start, last year around November, I had started seeing some red flag. Some red flag means nilikuwa nimeona symptoms like I'm already having a mastitis. And I went to hospital, I was checked, some tumors were seen in my chest and another 2 tumors in my bladder. And God, how should I place this? And my doctor suspected that the cancer might be back. Ama it's back, eh? And so I went for a fifth surgery. I went for a surgery, and after a surgery was to start afresh for the treatment. But COVID ikaingia, you see? So vile COVID iliingia, my other treatment was postponed. And by that time, I was, hata sikuwa natoka bed, I was very sick. Na vile niliambiwa that treatment imekuwa postponed, sitaenda kutibiwa, I should wait until COVID iende chini. Imagine nilikuwa tu niliweka ile tu faith in God. Niliambia God, God, me I don't want to go back kwa hii treatment. God, you know, God, you know, umenitoa far, you know. And hata vile COVID imeisha, mimi ni nani, I haven't gone back because sina pain again, and still I have that cafe. I don't want to be checked niambiwe like A, B, C, D. But I'm okay. I don't have pain and I don't have any signs and symptoms. So I'm believing in God, like God have maybe tried, as in dried those tumors and they are normal. But I'm planning to go for a checkup before maybe I start the treatment or anything. Kwanza nirudi check up tena ama nifanyiwe review tena. If those tumors are there, then my doctors will give me a go ahead ama they will guide me what to do.
Jamani, jamani Muthoni, napenda imani yako jamani.
I'm telling you.
Imani yako jamani iko juu sana.
Yes, you need for you.
Yaani hata vile unavyoongea jamani, my sister Muthoni, yaani unaongea tu ni sawa, umekubali, ndio hali halisi. Alafu labda kwa dakika moja tu, aliyekupatia hili jina Queen of Cancer nani na kwa nini?
Okay, niko na two names, like niko na hiyo Cancer Queen, hiyo ilitokana na mimi, but kuna ingine naitwa Lali, hiyo ndio natumia kwa my social media. That Lali nilipewa ni my friends because kuna wale friends wangekuja like ile tu they tell me ile mambo tu umepitia kwa life, you need to be called Lali because there was a movie going on in a specific place. So that girl called Lali alikuwa anapitia a lot of things, a lot of pain. So then they nicknamed me that Lali. So those are my current name. So nikisikia mtu tu ameniita Lali, najua huu si mtu wa ushago. Hawa ni mafriends wamejua ile safari nimepelekana na saratani. Mtu akiniita Cancer Queen, najua this person knows me deeper and better. Yes.
Kwa hivyo kwa hivi sasa Muthoni, uko na appointment ya kumwona daktari,
Yes.
alafu ukimwona daktari ndio utajua what next.
What next?
All the best Muthoni, we'll follow up.
Thank you so much.
Manake story yako jamani, nadhani kwa hivi sasa imewagusa wengi, so tutafanya ile inaitwa follow up by the way, tupate kujua je, after tumemwona daktari nini kilitokea na kadhalika.
Asante sana.
Tungelipenda pia kujua mengi kuhusiana na hii safari yako ya kansa jamani Muthoni.
Aki, asante sana. I'm so humbled, asante.
So at least maybe when should you give a call? In the next two weeks, 3 weeks, one month?
Maybe after one month ili nikuwe nimejiprepare because I want to do a PET scan because I know a PET scan is better. And PET scan itaonyeshana my whole body, every part, how my organs or any tumor, hata kama iko kidogo aje. So within one month, because it might be having a queue, because by the way we have only one PET scan, and this is open na eka kwa government that they can try kutuletea hizo machines za PET scan, so at least tunaweza, as in tusiende tu ile kung'ang'ania ile tu moja iko Aga Khan, at least tupate, at least unaweza enda hizo result unazipata haraka, alafu from there unajua the way forward. So with a one month it's better.
So ilo any PET scan hapa nchini Kenya iko hospitali moja tu ambayo ni Aga Khan peke yake.
Only one, and it's a bit expensive, iko na queue, like ni moja tu, so government should do something on that. We really need it.
Like how much? Like kufanya scan katika hiyo PET scan kama pesa ngapi hivi Muthoni?
It's around 80,000.
80,000 per scan.
Yes, and NHIF wanacater only 15% of the money.
15% of the money. Kwa hivyo ombi lako ni kwa serikali, angalau ungefurahi kuona angalau hata kama ni kila county iko na PET scan machine.
Yes. Aki, hata kama not, hata kama hawataweza all counties, watujaribie tu, like Waweke tu tano pahali ama sita pahali, like we can all go there, like get treatment. Pia watu angalilie mambo za dawa, they are very expensive. Like I have few patients wenye maybe mtu anaenda hospitali, NHIF it's not catering all treatment. Unaona, mtu unapata ashakosa kuenda treatment juu ana pesa. Unaona, so if the government can do something to give cancer, as in tu watu angalie tu watupe dawa. Unaona, so they can really help us because people are dying outside here.
Asante sana Muthoni.
Asante sana.
Asante kwa imani yako.
Asante. So
Thank you for sharing, Muthoni.
Asante. On the same, my social media account is Laali Marie. That is Twitter, Facebook, Instagram. I also have an organization that deals with youth who have cancer, and it's called Hope for Youth Against Cancer. So if you're out there, unataka usaidizi, you want moral support, you want a hug, you want somewhere to talk and people will understand you, reach us on TL, tuko huko. Hope for Youth Against Cancer.
Thank you for Asante sana Muthoni.
Asante. Sure.
Mwenyezi Mungu akujalie. May God bless you.
Asante. If you are out there fighting cancer, know that cancer is not a death sentence.
We love you so much, Muthoni.
Thank you. I love you back. I send you million hugs.
Tuko mbele pamoja.
Thank you.
Anaitwa Muthoni.
Cancer Queen.
Changamoto yale zote anayopitia, lakini yani full of energy, by the way. Yani it's like yani ni kamba hakuna tatizo lolote linapitia maishani mwake jamaa.
Msichana mdogo lakini very strong yani.